Mradi unaohusu namna ya kuweza kuhakikisha unahifadhi chakula nafaka vizuri kabisa kwa kutumia mashine za kisasa. Tunao mradi unaohusu namna ambavyo tatizo kubwa kwa mfano la watoto wa mitaani linavyoweza kutatuliwa kwa kuweka miundombinu ambayo inaweza kuwasaidia wadau husika, wazazi, walezi, watoto waweze kukaa vizuri. Tunao
Fanya ni kwamba tunaangalia vile visababishi vya kukua kwa uwepo wa fungus hawa wanaosababisha hii sumu kuvu, ambavyo hivyo ni temperature, humidity na moisture content. Kwa huu mfumo wetu unaenda unafungwa kwenye ghala la chakula, unakopa unaangalia hali joto ya mle ndani. Je, humidity ipo kwenye kiwango ambacho kinaweza kusababisha hawa fungus kuishi ambao wanazalisha hii aflatoxin, au temperature ya mle ndani, je, inasababisha hawa fungus kukua au vipi? Utakuta kwenye ghala magunia yamepangwa tu, joto mle ndani, kwa hawa fungus wanazaliana na kusababisha hiyo sumu kuvu. Kwa hiyo mfumo wetu unakuwa unaangalia hizo parameter, na in case zimefikia kile kiwango ambacho hawa fungus wanaweza kaishi na kuzalisha hiyo sumu kuvu, basi inashusha kwa kutumia AC, feni na dehumidifier. Dehumidifier inapunguza humidity kwenye kile chumba.
Senta jinsi inavyofanya kazi ni kwamba tofauti na senta nyingine, hii haina fence, yaani kuna ule urahisi wa mtoto kuweza kuchangamana na jamii. Alafu pia nimeweza kuingiza maduka au sehemu ya wao kuweza kujikimu na kujipatia kipato tofauti na zile senta ambazo zilizopo. Yaani hii senta jinsi inavyofanya kazi ni kwamba mtoto anakuwa zaidi hana control sana na mtu ambaye anamzunguka.